Niko hapa kwa niaba ya Mr. Ghalib Said Mohamed, founder wa GSM Group. Amenipa heshima hii nitoe neno la shukurani. Awali ya yote, baraka hizi ambazo ziko chini yake Mwenyezi Mungu zimetukutanisha hapa leo, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana watu wote ambao mmeshiriki hafla hii na kuitikia wito wa GSM Group kwa ajili ya kuhudhuria hafla hii ya iftar. Mgeni rasmi Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa Ilala, Mheshimiwa Zungu, sisi tunakupenda sana na tunakuheshimu sana na tunakushukuru sana kwa kuitikia wito wetu. Umekuwa ni kiongozi imara katika kuunga mkono jitihada za sekta binafsi, na hilo sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, afya na uweze kutekeleza majukumu ambayo taifa liko nyuma yako. Viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria hafla hii ya leo, mawaziri, kakaangu Anthony Mavunde, waziri wa madini, tunakushukuru sana kwa kuwepo hapa leo. Waziri kakaangu Ulega, tunakushukuru sana. Waziri wa Ujenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakushukuru sana. Mkurugenzi mtendaji wa CRDB kakaangu Maji, tunakushukuru sana. Kakaangu ambaye sasa ni meya wa jiji la Dar es Salaam, tunakushukuru sana kwa kuacha shughuli zako na kujiunga nasi siku ya leo. Bila kumsahau kakaangu Richard Bade, tunakushukuru sana kwa uwepo wako. Naweza kutaja watu wote lakini muda sio rafiki. Lakini niwashukuru sana wageni ambao wamehudhuria. Namuona kakaangu Wallace Karia, rais wa Football Federation, tunakushukuru sana kwa uwepo wako. Kakaangu Sabi, sisi watu wa Young Africans tunanufaika sana na NBC. Tunakushukuru sana toka NBC imeanza kuwa wadhamini, kombe hili limekwenda Jangwani. Tunakuombea Mungu uendelee kuidhamini ligi yetu ili tuendelee kunufaika nayo kama ilivyokuwa kwa CRDB. FA Cup zote toka zimeanza, zilipoanza tu kuwa chini ya CRDB basi tunapita nazo. Kwa hiyo kakaangu Majid, ubaki hapo hapo na uendelee kuidhamini FA ili Young Africans iendelee kunufaika nayo. Mkurugenzi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya CRDB, mama yetu yuko hapa, tunakushukuru sana pia kwa kuitikia mwaliko wetu. Nitambue pia viongozi mbalimbali. Salah, wewe unabaki kwa mdogo wangu na hii ni shughuli yako, sina haja ya kukutambua. Nitambue coach wa Young Africans Pedro Goncalves na timu yako, please. Thank you for joining us. Leo wakati tunamwalika kocha aliniuliza nini maana ya iftar. Kocha anatokea Portugal, hawana hizi culture za watu kukutana. Nikamwambia hizi ni culture ambazo taifa letu la Tanzania linaunganisha watu wote kwa ajili ya kipindi hiki cha Ramadhani, na watu wakala pamoja na wakafurahia pamoja regardless ya imani zao za dini, kabila, rangi, basi hukutana pamoja kwa ajili ya kusherehekea chakula cha jioni. Thank you very much, coach, and I'm sure you have learned something today and you will introduce back to your country. Kakaangu mbunge wa Kivule, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako na kujiunga na sisi. Bwana Ujambi, asante sana. Omari, msimama kidogo watu wakuone. Omari pia amejiunga nasi katika siku ya leo, tunakushukuru sana. Wako wengi ningeweza kuwataja lakini muda sio rafiki, niwashukuru sana. Na kwa niaba ya GSM Group, bila kumsahau mama yetu ambaye yeye ndiyo kiongozi nyuma ya mwenyekiti Madam Salha. Tunakushukuru sana kwa maandalizi haya. Nyuma yako ndio kuna mafanikio mengi. Wanasema katika kila mafanikio ya mume basi mwanamke imara yuko nyuma yake, na sisi tunatambua mchango wako kwenye maslahi mapana ya taasisi yetu ya GSM Group. Naweza kutaja watu wote lakini muda sio rafiki. Lakini niwashukuru sana wageni ambao wamehudhuria. Faith ambaye ni director wetu wa foundation, umefanya kazi nzuri, na kupitia kwako na michango ambayo tulikusanya mwezi wa Ramadhani kama huu mwaka jana, tumeweza kuhudumia watoto 200 kwa ushirikiano na taasisi ya CCBRT. Wale watoto wenye clubfoot 200 wamehudumiwa katika fundraising ambayo tulifanya mwaka jana. Lakini tunaambiwa mahitaji bado ni makubwa. Tutumie fursa hii pia bado kuendelea kuiunga mkono GSM Foundation katika fundraising ili tuweze kuwahudumia watoto waliokuwa chini ya huduma ya CCBRT. Tuliambiwa mwaka jana Steven Gerrard, mmoja katika wachezaji wakubwa katika historia ya mpira, alihudumiwa wakati amezaliwa, alikuwa na clubfoot, yani kwa maana vifundo vya miguu. Lakini baada ya kupata matibabu alikuwa bora na akawa katika wachezaji bora ulimwenguni. So huduma hii inakwenda kuhudumia watoto ambao hawana ndoto za kucheza mpira, za kutembea vizuri, na so far watoto 200 wameshahudumiwa na jitihada zinaendelea kufanyika. Naomba sasa nichukue nafasi hii kuwaalika, na nitakayemtaja atakuja hapa mbele kwa ajili ya kumpa certificate of recognition, kutambua mchango mkubwa ambao ameufanya katika mchango wa kuraise pesa kwa ajili ya mradi huu. Nitaanza na Tanzania Port Authority. Mwakilishi kutoka Tanzania Port Authority tafadhali. Kutoka CRDB Foundation tafadhali, karibu CRDB Foundation kwa ajili ya kupokea certificate yako. Kwa kipekee kabisa kakaangu Majid Nsekela binafsi yake kutoka kwenye mfuko wake binafsi alichangia matibabu haya ya watoto. Karibu Majid Nsekela na familia, karibu sana kwa mchango wako. Tunashukuru sana Majid, tunakushukuru. Mchango kutoka Equity Bank, mchango kutoka Equity Bank na mwakilishi kutoka Equity Bank tafadhali. Sana Sheikh, tunakushukuru sana. Ningeomba mwakilishi kutoka NMB aje kupokea certificate tafadhali. NBC tafadhali, CRDB Insurance, Mr. Mzava.
Asante sana Eris.
Tunashukuru sana, tunashukuru.
Asante.
Baada ya hayo, tuchukue fursa hii sasa kuwashukuru wote kwa kuhudhuria. Tunafahamu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wengi mtakuwa mkielekea kwenye ibada baada ya hapa. Tunawashukuru sana sana kwa kuja na kuitikia mwaliko huu. Kwa niaba ya Mr. Ghalib na familia yake, GSM Group chini ya CEO wetu Aisha, tunawashukuru sana na tunawatakia Ramadhan Karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.